Chemsha bongo. Chemsha bongo ni sawa na mafumbo. Kwa hivyo andika pale mafumbo. Mafumbo. Mafumbo tofauti na vitendawili ambavyo tulisema ni misemo fupi. Mafumbo ni kauli zenye maana iliyofichwa. Kauli zenye maana iliyofichwa. Kile muhimu kuhusu mafumbo nataka ukumbuke kuwa wakati mwingi ni maelezo marefu, lakini ni kuwa maana yake imefichwa. Ni kauli zenye maana iliyofichwa. Sifa za mafumbo: huwasilisha ujumbe kwa njia iliyofichwa. Huwasilisha ujumbe kwa njia iliyofichwa. Pili, umuhitaji mtu kufikiria kupata jibu. Muhitaji mtu kufikiria kupata jibu. Mafumbo hufananisha vitu vinavyolingana. Hufananisha vitu vinavyolingana. Pia kama ilivyo katika vitendawili, mafumbo huwa na formula maalum ya kuwasilisha. Unaitwa muundo. Muundo maalum wa kuwasilisha. Huwa na muundo maalum wa kuwasilisha au mtindo maalum. Kwa mfano, mfumbaji anasema nina fumbo, je, mtalifumbua? Wale ambao wanafumbiwa wanasema ndio, tutajaribu. Alafu mfumbaji anatoa fumbo, wafumbiwa hujaribu kufumbua, na mfumbaji anakubali jibu lililo sawa. Umuhimu wa mafumbo. Umuhimu wa mafumbo. Kwanza, ukuza wepesi wa kufikiria. Yaani unaweza kufikiria mambo kwa haraka na hata kwa kasi ili upate jibu kwa haraka. Kwa hivyo ndio maana tunasema ukuza wepesi wa kufikiria. Pili, ustawisha ubunifu. Inakufanya wewe uwe mbunifu, unaweza kutunga fumbo lako, kwa sababu utakuwa pia umefumbua au umefumbiwa na kupata jibu. Ustawisha ubunifu. Pia kuwezesha kupata suluhisho. Kuwezesha kupata suluhisho kwa urahisi. Hapa tunazungumzia suluhisho la mambo fulani katika jamii. Kama wewe mwenyewe una changamoto yote, unaweza kupata suluhisho kwa urahisi.